Unapoingia tu katika shule hii ya msingi ya Mtakatifu Florence, unakutana na maneno haya, Education for Bright Future. Inawezekana maneno haya ndiyo yaliyoibua hasira za wazazi za watoto hawa, wakapaza sauti.
Watoto wa St. Florence darasa la saba wanaokaa boarding, si ni sheria watoto kukaa boarding? Na last 2 weeks wametulazimisha watoto kwenda Kalenga Iringa. Huko Kalenga kumbe mwenzetu kaenda na watoto anawafanya wake zake. Yaani kilichotokea, kulikuwa na grupu la wazazi darasa la saba. Tukawa tuna wazazi watoto wanatakiwa kwenda Kalenga na vitu kama hivyo. Wengine tulivyokuwa wabishi tukaleftishwa tukatolewa. Sasa saizi tuko njiani kwenda polisi na wazazi wako polisi. Ticha Ayubu anawafanya watoto wa kike. Na tayari ni watoto wanne wameshafanywa kabisa, ni wake zake anawafanya.
Sauti zikafika kwa wanahabari. Kambi inawekwa katika shule hiyo. Watu na kazi zao bwana, kamera mabegani, kalamu mikononi, yani hatoki mtu hapa mpaka ukweli ubainike. Zaidi ya saa 3 ya kambi ya wanahabari shuleni hapo, hakuna kiongozi wa shule hiyo aliyetoa ushirikiano ya japo kuelezea kilichotokea. Kutahamaki, msafara wa mkuu wa wilaya ya Kinondoni ukaingia shuleni hapo. Baada ya kuzunguka maeneo kadhaa ya shule hiyo, akazungumza na wanahabari.
Nipende kuwahakikishia wananchi wote wawe watulivu. Waomba wananchi wawe watulivu. Kwa hiyo jeshi la polisi nimewaelekeza waharakishe uchunguzi ili hatimaye tuweze kubaini ukweli kuhusu tuhuma hizi uko vipi.
Mbele ya kiongozi huyo, mkuu wa shule hiyo hatimaye akafungua kinywa chake.
Asante. Kwanza napenda kuwashukuru jeshi la polisi kwa quick response na kufanya kazi kwao kwa weledi wa hali ya juu sana, na tumekuwa na wao toka asubuhi, toka jana tumekuwa tukishughulikia swala hili. Lakini nachopenda kusema kwamba na la pili, naomba niwatake tu jamii nzima ya shule yetu na jamii nzima na nchi nzima kwa ujumla, kulingana na damage ambayo imejitokeza, kwamba wawe wavumilivu sana na waliamini jeshi la polisi ambao wanashughulikia swala kwenye uchunguzi wa kipolisi.
Swala hilo halikuishia tu kwa wanahabari na wazazi pekee, bali wabunge wakiwa katika viunga vya bunge nao wakapata nafasi ya kulizungumzia swala hilo.
Kwa hiyo kimsingi kwenye masuala haya mimi personally limeniuma kwa kweli. Mimi ni mzazi, lakini pia limeniuma kama mwakilishi wa vyuo vikuu nchini Tanzania, na ndio maana nikaona nisikae kimya, kwa sababu unapoangalia swala hili wanafunzi hao wameumia kwa namna mbalimbali, lakini tukianza wameumia kwenye masuala ya kisaikolojia, kwa sababu unaona kabisa picha tofauti na sheria ya kumlinda mtoto, sheria ya mtoto mwaka 2009, zimezagaa picha nyingi zinazoonyesha sura, zinazoonyesha wahusika katika tukio hili.
Tukija kwenye hii hoja ambayo umeniuliza ya swala lililotokea kwenye shule ya Santa Florence la mwalimu kufanya wanafunzi wake zake, kwa kweli hili halikubaliki na si swala jema, kwa sababu wale bado ni watoto wadogo, wale bado watoto wanasoma na wanakuwa, wanataka kuendelezwa.
Akitolea mwongozo jambo hilo ndani ya bunge, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, kazi, vijana na ajira na watu wenye ulemavu, Jenista Mhagama amesema tayari hatua zimeanza kuchukuliwa.
Serikali imesikia kutoka kwa waheshimiwa wabunge, lakini kwa kweli hata sisi kama serikali, jambo hili si jambo ambalo linaleta ladha kwa namna yoyote ile, ni jambo lenye ukakasi mkubwa. Na pamoja na ukakasi wake, lakini linahitaji kufanyiwa kazi ya kina. Ninaomba kama serikali tupewe nafasi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuweze kulitizama kwa mapana yake, na ikikupendeza kiti chako kwa muda utakaoona unafaa, basi serikali ije kusema hapa ndani ya Bunge jambo hili limechukuliwa hatua gani stahiki. Lakini hata hivyo haituzuii kama serikali kuanza kulishughulikia jambo hili kwa haraka. Kwa hiyo wizara zinazohusika na jambo hili zimekwisha kuanza kufanyia kazi, lakini kwa muktadha wa kulieleza taifa, lakini vile vile la kuwaeleza waheshimiwa wabunge, basi Tutatumia kanuni zetu na utaratibu utakaotupangia na serikali itatoa taarifa rasmi kwenye bunge lako.
Taarifa zinasema Mwalimu Ayubu ametokomea kusikojulikana. Amekwenda wapi? Hali za watoto hao zipoje? Mwalimu Ayubu ameleta balaa. Mwalimu Ayubu amezua kizaazaa.